Dozen Selection.
Alright, niruhusu mimi nikusogeze nyingine tena kupitia Dozen Selection. Mimi nafahamika kama Danzo, karibu sana. Na leo nimeamua kupiga story pia na moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki, plus amekutana na vitu vingi ambavyo vimepush, vimefanyika kwa ukubwa sana, ukiacha vile ambavyo muziki wake umekuwa ukifanyika. Ameshapenya sana, yani so far away na kwa ukubwa that much. That's why nimeamua kupiga naye story. So make sure unakaa hapo. Mimi nafahamika kama Danzo and I have Mado Official. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh sana bro, kama kawa, unyama kabisa.
Kama kawa, unyama kabisa. Hongera mzee wangu.
Thanks so much bro.
Inabidi unipeleke kwa mganga baada ya hii interview. Mganga wako mzuri sana. Eh?
Amna, ni Mungu tu, mganga ni Mungu.
Eh? Hongera sana.
Thanks so much bro.
Nice. Sababu kubwa imenifanya nimetamani kupiga nawe story, unajua, ukiacha muziki na nini, ni yale mazali unakutana nayo ambayo of course yana kama yanashtua hivi, unajua.
Yeah. Ndio.
Before that, niambie kidogo kuhusiana na muziki. Nilikuona kwenye collabos, nimeona ngoma zako pia.
Ndio.
How is it?
Mimi bwana muziki nilianzia, first of all, nilianzia kwenye kituo cha Mkubwa Fella, bwana naye.
Yeah.
Mimi ni kijana, yeah, mimi ni kijana ambaye nilipoteza baba yangu kipindi niko mdogo.
TMK.
Kwa hiyo kutokana na mambo ya kifamilia, mama yangu alishindwa kuendelea kunisomesha kwenye maisha ya mtaani, akanipeleka kwenye kituo cha kulelea watoto yatima ambao nilikuwa 2008. Kwa hiyo nikaanza kusoma kwenye kile kituo kuanzia 2008 hadi nilipofika form 1 kitu kama 2015, 14 ndio nikaanza kujihusisha na music. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Kinyoka Mdimu, yeye ndo aligundua mimi nina kipaji na akanisogeza pale kwa Mkubwa Fella. Nikaanza kujiona kweli mimi yani hii ni hobi yangu ambayo naweza kufanya 100%. Kwa hiyo hata hivyo pia shule sikumaliza kutokana na nikagundua muziki ndio kitu ambacho naweza kukifanya 100%.
Napenda, eh? Yeah.
Kwa hiyo baadaye nilitaka kukaa na mama niweze kumueleza nini ambacho naweza kukifanya ukiachana na shule. Nilikuwa ni muziki, japokuwa ilikuwa ni kitu ambacho kigumu sana mzazi kuelewa na kashapambana.
Oe, kashaweka lake nyingi kwenye shule, unaona ndio utakufanya muziki.
Kwa hiyo ilikuwa ni ugomvi mmoja mkubwa sana, ilibidi anichukue anipeleke mpaka shule, aanze kuongea na walimu, jamani msikizeni mtoto wenu huyu, anataka shule, anataka muziki, muziki ndio nini, inabidi afike hadi chuo na nini. Kwa hiyo na mimi ilibidi nikaze kwenye kitu ambacho naona naweza kukifanya. Kuna walimu walitokea wakamshauri kwamba bwana, kuna shule za muziki unaweza kumpeleka, kwa sababu you never know nini kita happen, kwa sababu unaweza ukasoma sana na pia usifikie yale malengo, na pia unaweza usisome sana kutokana na maisha ya mtaani na ndio unavyotaka kupambana ukafaulu pia.
Nice.
Yeah.
So baada pale pale ulikaa kwa muda gani?
Pale nakumbuka nilikaa kama 1 year. Baada ya hapo ndo nilipokaa na mama kumueleza, kwa mama ikabidi anitoe kule Temeke anilete Gongo la Mboto kwa sababu nyumbani ni Gongo la Mboto. Kwa hiyo kukawa kuna nipa ugumu kila siku kutoka Gongo la Mboto kwenda Temeke.
Okay. Kwenda Temeke.
Kwa hiyo sasa ikabidi nianze sasa kuhustle mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwenye kuhustle ndo nikaja nikakutana na Bobo, producer Bobo, tuka link up, tukaanza kuwa kama familia, tukawa tuko studio moja, yeye ni producer, mimi ni artist. Kwa hiyo baada ya miaka kwenda sana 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 tukaja tukakutana na Salmin Swags ambaye alifanya mara ya kwanza ngoma na Bobo Ice Ice, ambayo ile Ice Ice ndio Salmini akampa shavu Bobo kumsogeza pale kwa Switch baba aweze kuwa na produce pale production. Kwa hiyo nikawa na mimi niko pale. Kwa hiyo first time naanza kufanya ngoma na msanii mkubwa alikuwa ni Salmin Swags ambaye alinibrace kwenye ngoma yake ya Uno.
Naam. Yeah.
Ya Uno.
Okay.
Uno, yeah. Kwa hiyo Salmini sasa nilipokuwa nimefanya ile ngoma, alipotokea kupenda kipaji changu na ile ngoma pia akawa anasikilizisha wasanii wengine ikiwemo kina Conboi, kina Lunya, kina Jomakini, watu wengi wengi. Kwa hiyo watu wakawa wanatamani kunijua huyu ni dogo gani, mbona mkali hivi. Kwa hiyo mtu wa pili alikuwa ni Conboi, na Conboi tulikutana Switch, tukalink up pia. Nakumbuka tulikutana mara ya kwanza tulifanya ngoma kama mbili usiku, asubuhi tukaja tukafanya ngoma nyingine ambayo ngoma nyingine tulifanya na Damian Soul, ila bado hizo zote hazijatoka. Baada ya hapo nikaanza kufanya na watu wengine kina DJ7, DJ Harmonize, kama Mamilo ambayo hiyo pia alifanya, Salmini alifanya niweze kufanya pia. Yeah.
Nice. Nice.
Yeah.
Nzuri sana.
Yeah.
Safari yako imekuwa interesting sana. So mimi nilivyoambiwa kwamba wewe ulikuwa ungewahi kidogo kuona email, if I'm not mistaken, basi pengine sauti yako ingetumika kwenye Soundtrack ya Black Panther 2, I was like, what? This is wow.
Yeah.
Niambie kidogo kuhusu hii.
Hii issue, unajua kuna kipindi mimi nilifikia nilikuwa nataka niachane na masuala ya muziki kwa sababu sometimes unapitia vitu vingi sana na unaona yani like ngoja ni move hii kitu nipunguze, niangalie nifanye kitu gani kingine, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinakuwa vinatutokea vingi sana ambavyo vingine ni ngumu kuelezea. Kwa hiyo kipindi hata hiyo issue imetutokea, first of all nyimbo ya Mamilo ambayo DJ7, kuna msanii mmoja anaitwa Rhymes, ambaye huyo Rhymes ni msanii wa Marekani yupo nje, ambaye ni kule ni alikuwa zamani ni yupo kwenye kundi la kina Tupac. Kwa hiyo ile project ilipokuja ikatoka, yule jamaa akani DM akaniambia, yo, nimependa kipaji chako na nini, nahitaji kama una lolote lile ngoma, vyovyote vile unavyojihisi tunaweza tukafanya kitu, basi kuwa huru kunishirikisha kwenye kitu chochote kile.
Okay.
Kwa hiyo uzuri mimi nilikuwa na ngoma nikamtumia, kumtumia akapenda ile ngoma, akaniambia ata invest kwenye promotion na pia kwenye video. Kwa hiyo yani ndo atanisupport hivyo kwa sababu ametokea tu kupenda kipaji changu na muziki wangu ambao naofanya. Kwa hiyo ngoma iliweza kukamilika na kuisha, na alisupport vitu vyote, alilipia yeye huko Ulaya anavyoshoot na mimi alinitumia pia pesa nikashoot, na hiyo ngoma imetoka inaitwa Wine It.
Oh yeah.
Kwa hiyo ngoma ilipotoka, Marvel wakaja wakamcheki yule, wakamwambia yo, tunamhitaji huyu dogo aweze kufanya soundtrack kwenye movie ya Black Panther. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa usiku, niko studio na Bobo, tushakata tamaa, yani siku hiyo yetu ilikuwa ni siku mbaya, siku nzima tulikuwa tumepiga dash fulani hivi.
Nazielewa hizi.
Yeah, kwa hiyo jamaa alikuja akatutumia message ilikuwa kama saa 7 usiku na kutuambia yo, kuna opportunity kubwa sana umeipata ambayo wasanii wengi wanaililia na wanaitafuta, kwa sababu hii yani haya ni maisha, ndio kufanikiwa, ni maisha mpaka unakufa. Kuna 1 na 2 na 3, hawa jamaa Marvel wanataka ufanye soundtrack kwenye movie ya Black Panther ambayo ni ile ambayo ilishatoka. Like what? Hii inakuwaje? Ni kweli au ni nini? Yaani ilibidi tuanze kumuuliza maswali mengi sana na nini mpaka akaja akatuaminisha, akawatumia namba zangu wale jamaa, akaniweka kwenye group lao ambalo mradi niweze kupata maelekezo nini ambacho natakiwa nifanye, pamoja na production wao ndo walituma beat, kwa mimi huku ilibidi tu ni record. Kwa hiyo usiku ule ule ilibidi tuanze kupambana, tukarekodi. Nakumbuka tulifanya ile kazi mpaka saa 1 asubuhi hatukulala. Imefika saa 10 tukaipitia tena wapi ambapo kuna makosa madogo madogo tukarekebisha tena tukawatumia. Tulipowatumia ikawa ni nafasi nyingine tumeitengeneza, kwa sababu wao wanaamini kwenye kutengeneza production huwa inachukua mwezi, wiki, siku hata 4 5 ndio kitu ndio kinakamilika. Kwa hiyo wakashangaa kwamba huyu mtu mbona tumempa masaa machache sana na amefanya kitu kikubwa sana perfect. Kwa hiyo ilinijengea nafasi nyingine kwao na kuona huyu inabidi tuweze kumsupport na kumsaidia kivyovyote vile. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mojawapo ya haya mambo yaliyotokea.
Nice. Sasa soundtrack ulimba Kiswahili.
Wao walikuwa wanataka niweze kuimba Kiswahili, lakini pia walikuwa wanataka niimbe English pia. Yeah.
Nice. So nini kilifanya hatujaisikia?
Jamaa hawa soundtrack ilivyoisha, tulipomaliza ni wao wakapitisha kila mtu, walituma pesa ya studio ya Bobo ambao alikuwa amenirekodi
Na of course itakuwa mtonyo mrefu wangu.
mrefu tu.
Si ndio nitaongea na Bobo vizuri. Napita kawe hapo Bobo.
Umeona? So baada ya hapo akanambia baada kama ya wiki au 2 weeks watatumia mimi mkataba ambao huo mkataba utakuwa unaelezea ni jinsi gani ambavyo yani masheria, ukikubaliana na sheria hizo una saini, ukisha saini umekubaliana na kila kitu, kwa utalipwa hela ambayo ipo kwenye mkataba ambao umekubaliana nayo. Kwa hiyo walipotuma mkataba ulikuwa unaeleza nyimbo audio hiyo ambayo nimefanya haitakiwi kuplayiwa kwenye kituo chochote cha media wala radio mpaka itoke, kwa sababu ni kwao ni wanajua, yani kwao ni biashara kubwa sana, kwa sababu wanaamini ikisikika na ni kitu kikubwa sana, kuna mtu anaweza akachukua yoyote alafu na ushasaini.
Okay. Exclusivity inakufa hiyo.
Kwao ni tayari hilo ni tatizo lingine, kwa sababu pia hata hela ambayo unakubaliana nayo kwenye mkataba wenyewe wanakuambia kama movie ikiwa haijauza imepata hasara ya kiwango cha chini, ni wanakulipa $1,000 kwenye kila miezi mitatu, ambayo ni kama milioni 2 ya Kitanzania.
Kila miezi mitatu. Na hiyo ni lifetime.
Na ukiwa ikiwa imepata hasara. Na ukiangalia Black Panther ambayo ilitoka huko ni imeingiza zaidi ya trillion.
Ah, Black Panther imeuza bwana.
Yeah.
Hata tu imeuza. Kwa hiyo mwanangu ingekuwa mapeni. Okay, what happened?
Kiukweli mimi mwenyewe yani hata sikuelewa, lakini sometimes unaweza ukaona kitu ni hichi hapa, yani una kikinga hichi hapa hichi, alafu kina yani kuna tundu la sindano ambalo kuna jinsi ilivyokuwa, mimi na Bobo tulikuwa tumetoa EP ambayo inaitwa From the Space. Ni ilikuwa EP ya Bobo, tulikuwa tunaipambania kushoot video, na jamaa walituma mkataba siku ambayo tunashoot video, na siku ambayo tunashoot video director Marriott alikuwa ametupa ratiba ya kwamba video hatutaki kushoot usiku, inabidi tushoot kuanzia saa 10 au saa 9 mpaka saa 12 ndo mwisho, yani isifike kwenye kiza saa 1.
Hapo mlikuwa mna shoot video gani?
Kitu gani ambayo tumefanya Salmin Swags.
Ah, okay.
Umeona? So tukafika location, director anakaribia location kwa sababu kama kuna kilima hivi, gari lake likafa engine. Si unanielewa? Alafu wasanii yani kila mtu wapo location, tunamsubiri tu yeye, yani ndo kashafika. Kwa hiyo sasa ikabidi tuanze kutoka pale location, na jamaa wametuma mkataba, wametuambia kwamba inabidi tusaini ndani ya masaa 3. Kwamba hiyo siku alikuwa anafanya final ya kila mtu. Yani ukisaini ukiwahi kwenye huo muda ni hiyo imechukuliwa imepita, sababu umekubaliana na kila kipengele. Kwa hiyo tukaanza sasa kuhangaika, kuanza kuisukuma ile gari imekwisha kufa engine, tuipandishe kwenye kilima, tuisogeze mpaka location. Sio unanielewa? Kwa hiyo tulitumia takriban yani saa nzima mpaka inaingia kiza, ndio gari ndio tumeweza kuingiza location sasa.
Yeah. Hapo hakuna internet wala nini.
Yeah man. Na kuna watu wengine, magari mengine ilibidi yasimame yatusaidie kwa sababu ni kwenye kilima bro. Kwa hiyo ukawa hamna jinsi, hakuna, hatuwezi kushoot, hatuwezi kufanya nini, ikabidi lipigiwe gari la kubeba yale magari mabovu, ikabebwa, tukabadilisha ratiba tena, sio tena siku hiyo. Kwa hiyo tukarudi studio. Kurudi studio sasa kukaa, kuanza kuwasha simu, internet na nini, kuanza sasa kushika simu kutulia, na unakutana na huo ujumbe na masaa tayari yalishapita.
Kwamba hii una expire ndani ya masaa 3 na muda uko tayari ulishaisha.
Yes, but tulisign ule mkataba.
Da.
Tulivyosaini wakanicheki kwenye group, wakanipa maelekezo ya kwamba umechelewa kusaini lakini sio tatizo, kwa sababu hii soundtrack sisi kwetu tumeipenda na tumeipress kwenye movie ambayo inakuja, na sio tu movie ambayo inakuja ya Black Panther, kwenye movie yoyote pia ya Marvel. Yeah.
Inaweza ikatumika.
Yeah.
Nice. So you still bado una nafasi ya kuendelea kufanya nao kazi.
Yeah, kwa sababu unajua hata issue magazine ya mimi kutokea kwenye magazine kubwa ni pia ni wao.
Ah, okay, hii ya juzi sasa. Pia nilikuwa nataka nikuulize ilikuwa vipi ile?
Yeah. Yeah.
Hii ilikuwa ni wao pia.
Yeah, hii pia unajua tokea issue ya Black Panther ilipotokea, nimekuwa nimepata interviews nyingi za nje na wao wamekuwa wakiniunganisha na watu wengi wa nje wakubwa, wanajaribu namna gani ambao wanaweza wakanipenyeza na kunisupport pia. Sababu pia kabla hata ya kusaini ule mkataba, kama ningewahi kusaini au ningeona mapema ule mkataba, mimi nilikuwa naenda kwenye ofisi zao, kwa sababu wasanii wote walikuwa wameenda kwenye ofisi zao.
Dai kwa bonge moja la nafasi mzee mwenzangu.
Yeah.
Bonge moja la nafasi. So this time tuko Bongo Dar es Salaam au sio?
Yeah.
Kama hivyo Marvels wana deal na sisi pia. Wamekuweka kwenye ma magazine kubwa kama hivyo. What do we do tu sasa hivi ratiba iko vipi?
Ratiba sasa hivi ni kuachia mawe. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu unajua mimi kuna kipindi nilikuwa nipo kimya sana. Unajua issue ya Marvel ilikuwa imetokea tokea mwaka jana, lakini sikuhitaji kuiongea kwa sababu nilikuwa kwenye management, japokuwa sikusainiwa, lakini kuna management ya hapa Bongo tu ni kubwa ambayo ilikuwa inataka tuweze kufanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo ni vilikuwa vitu ambavyo siwezi kuviongea au kuja sehemu kama hizi kuzungumza na nini mpaka makubaliano ya mimi na hiyo management kama tungefikia mwafaka. Kwa hiyo hatukufikia mwafaka na sikutoa project ni mwaka mzima. Kwa hiyo pia hiyo ni inapunguza watu, inapunguza kufuatiliwa na watu, kuonekana pia mara kwa mara. Kwa right now nimeandaa project nyingi sana ambazo na drop kuanzia wiki ambayo inayoanza, na kampuni ya Marvel ni kampuni ambayo imeniahidi itanisupport kivyovyote vile ambavyo wao wanaweza. Yeah.
Nice. So wiki ijayo tunaanza kusikia mawe ambayo of course yatakuwa na video.
Yes bro. Kabisa.
Nice, nice, nzuri sana. Sasa hivi pia una management mwenyewe?
Hapana, niko mimi mwenyewe. Yeah.
Na hongera pia, unaweza kumanage vitu vyote, hongera sana. So Bobo amekula hela yake, si bado hatujapata vipi sasa tunafanyaje? Bobo atulipie video au
Ana muda.
Ile magazine unadhani inaweza ikawa ina effect gani kwenye muziki wako?
Kiukweli hakuna effect yoyote zaidi ya kwamba imenipush na inanipush na imenipa nguvu kubwa sana ya kuendelea kufanya, kwa sababu kuwepo kwenye ile magazine ambayo ni ipo nchi ya nje na ni nchi kubwa ambayo kupata tu nafasi. Diamond ni msanii ambaye amepambana sana kufikisha muziki wetu wa Bongo Flava nje, lakini anajua ni jinsi gani kuna ugumu kule nje kupenya, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo yani sio rahisi kupenya.
Bado.
Na kwangu mimi ni msanii ambaye Tanzania bado hapa sio mkubwa sana, lakini nimeweza kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo siwezi kuona ina effect yoyote mbaya kwenye muziki wangu.
Nice.
Yeah.
Ila effect nzuri zipo.
Zaidi.
Nice. Nice. Chochote unatamani kuwaambia Watanzania this time?
Nachohitaji kuambia Tanzania mashabiki, niwashukuru kwa kunisupport tokea nimeanza mpaka leo hii, na kikubwa ambacho nachohitaji kwenu ni support. Unaweza kunisupport kwa sababu bila support yenu hamna kitu chochote ambacho kitakachoendelea, na hata muziki wetu pia sisi wasanii tutashindwa kuutambulisha nje, kwa sababu nje huwezi kuutambulisha muziki wenu kama nyumbani kwenu hauna mashabiki au mashabiki hawakusupport, ni ngumu.
Yeah.
Nyumbani ndo first of all. Yeah.
Nice. Bana, anafahamika kama Mado Official Instagram. Unaweza ukamcheck pia. YouTube ni the same, right?
Yeah.
Ne. Ana baadhi ya mawe yanapatikana kwenye YouTube pia. Pia alipatikana kwenye album ya Salman Swag track number 8.
Yes.
Na Makaveli pia, you see, so ana vitu vingi ambavyo anaweza kufanya ukawa so impressed utakavyomcheck huko.
Yeah.
Tucheck sisi kupitia pages zetu za Instagram, Facebook, Twitter and Threads. Tunatumia Dozen Selection. Mimi nafahamika kama Danzo. Asante kwa kutuchagua sisi. Nitagi basi, anafahamika kama PD behind the camera.